Urusi imesema siku Alhamisi ya kuwa kuna haja ya kuwa na uhalisia wanapofikiria madai ya rais wa zamani wa Marekani na mgombea kwa sasa Bwana Donald Trump ya kwamba anaweza kumaliza vita nchini Ukraine katika kipindi cha saa 24. Kabla ya undani wa taarifa inakukumbusha bonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, na asante sana kama tayari umekwisha kufanya hivyo, na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Urusi ilisema siku Alhamisi ya kuwa kuna haja kuwa na uhalisia wanapofikiria madai ya rais wa zamani wa Marekani Bwana Donald Trump ya kwamba anaweza kumaliza vita nchini Ukraine katika kipindi cha saa 24. Donald Trump ameahidi kumaliza uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine ndani ya siku moja iwapo atachaguliwa, lakini hajafafanua hadharani jinsi anavyopanga kufanikisha hilo, lakini hadi sasa inasemekana ya kwamba mpango mmojawapo unahusu kuchafua maeneo baadhi katika nchi ya Urusi. Tuliona taarifa hizo za Trump kudai atatatua mzozo huo ndani ya saa 24, kisha mgombea mwenza mteule wa Trump Bwana JD Vance alisema ya kuwa China ni tatizo kubwa kwa Marekani kuliko mzozo wa Urusi na Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi wa kuitwa Maria Zakharova aliwaambia waandishi wa habari kwa maoni yaliyoripotiwa na shirika la Reuters. Ni lazima kutenganisha matamshi ya kabla ya uchaguzi kutoka kwa taarifa za maafisa wa serikali waliopewa mamlaka mwafaka, tukizungumzia iwapo inawezekana kutatua mzozo huo, tuwe na uhalisia. Mwisho wa nukuu kutoka kwa Maria Zakharova ambaye msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria Zakharova. Maria Zakharova pia aligusia wakati wa Donald Trump akiwa ofisini aliposema ya kuwa ana ufumbuzi wa mzozo Mashariki ya Kati, kwani waliandaa mpango wa karne kwa muda mrefu kabisa, lakini haikuishia kwa chochote, na chini ya Joe Biden kinyume chake msiba mkubwa wa kihistoria ulitokea. Mapema mwezi huu Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema kuwa Bwana Donald Trump anafaa kufichua mpango wake ili Kiev iweze kujiandaa kwa hatari zozote. Zelensky alisema iwapo Donald Trump anajua kumaliza vita hivi na anafaa kutuambia leo iwapo kuna hatari ya uhuru wa Ukraini, iwapo watapoteza hadhi ya serikali, iwapo kuna hatari ya uhuru wa Ukraini, iwapo pia watapoteza hadhi ya serikali. Wanataka kuwa tayari kwa hilo, wanataka kujua na wanataka kuelewa ikiwa mnamo Novemba kutakuwa na msaada wenye nguvu wa Amerika au watakuwa peke yao. Volodymyr Zelensky alihoji hivyo siku za hivi karibuni kufuatia kauli ya rais wa zamani mgombea kwa sasa Bwana Donald Trump juu ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraine kwa muda wa saa 24 ambazo Bwana Donald Trump ameweza kuziahidi ya kwamba atafanya hivyo, ya kwamba Urusi na Ukraine atahakikisha kwamba vinafikia mwisho kwa muda wa saa 24. Na bado pia imebaki kuwa kitendawili kwa marais hao wawili, yani kutoka huko Urusi na Ukraini, ya kwamba namna gani ambavyo Marekani itaweza kumaliza vita hivyo endapo Donald Trump ataweza kushinda uchaguzi wa mwaka huu 2024. Hivyo pia JMTV na kuahidi kwenda kufahamisha zaidi juu ya kile ambacho kitazidi kujiri kutoka huko uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Asante sana kwa sasa, pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.